Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Chini ya waimbishaji kwaya Maganzo, karibuni mtuongoze kwa wimbo huo.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena. Ita mazima popote, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, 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 Yesu yuaja tena.
Fungu letu kuu linatoka katika kitabu cha Mhubiri 12 na ule mstari wa 1. Nao unasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Tuombe. Almighty Heavenly Father who lives in heaven, as we are coming here in front of you, please Lord guide us. The subject which is coming in front of us, open our minds so that we may understand it. The teacher is going to give us, may you give him the power so that he may give the word to us. I pray and believe in Jesus' name, amen.
Na mtazamaji wa Star TV, kipindi sasa ni Huduma Kuu, ni ukaribisho kwa namna pekee uweze kutizama kipindi hiki, na unayetufuatilia katika mitandao ya kijamii, naamini hautojuta kutazama kipindi hiki. Karibu sana, na nipende kutambulisha watu ambao wameshakwisha kuhudumu na watakaoendelea kuhudumu hapa. Aliyetoka kutupatia somo la fungu kuu pamoja na ombi anaitwa Abdalla Chiluma. Yeye ni mwanafunzi wa EMIC hapa hapa, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Na ninayezungumza nanyi ni mwenyekiti naitwa Catherine Mpendali, lakini mara baada tu ya wimbo wa waimbaji unaoona mbele yako ni kwaya Maganzo, wanakuja na wimbo unaosema na tufungamane. Na mimi utabarikiwa na wimbo huu. Mara baada tu ya wimbo huo, mchungaji Paul Kwilasa kutoka Geita atakuja hapa kuzungumza nasi, na somo lake la leo linasema vijana na elimu ya Kikristo. Karibu barikiwe na kipindi hiki, baki nasi mpaka hapo mwisho wa kipindi cha leo.
Katika dunia watu wengi sana wamekataa kufungamana na Yesu Mwokozi ambaye ameleta uzima katika maisha yetu, ambaye tungempa nafasi katika maisha yetu, tungepata wokovu toka kwake Mwokozi. Nasema mimi, sema mimi.
Yesu mwenye faraja tele, tusifungamanishwe na mwovu Ibilisi. Hana nguvu, hana mamlaka, huyo shetani, shetani alishashindwa. Bwana Mwokozi atawala, Bwana Mwokozi atawala. Na tufungamane, na tufungamane na Mwokozi Yesu mwenye faraja tele, tusifungamanishwe na mwovu Ibilisi. Hana nguvu, hana mamlaka, huyo shetani, shetani alishashindwa. Bwana Mwokozi atawala, Bwana Mwokozi atawala.
Wakati mwingine huwezi kujua kwa nini Mungu amekutunza, amekuepusha katika ile ajali mbaya, ungeweza kuangamia, lakini Mungu mwenye huruma, yeye anakupenda. Mpe leo nafasi, utapata furaha. Wakati mwingine huwezi kujua kwa nini Mungu amekutunza, amekuepusha katika ile ajali mbaya, ungeweza kuangamia, lakini Mungu mwenye huruma, yeye anakupenda. Mpe leo nafasi, utapata furaha. Sema mimi, sema mimi.
Na tufungamane, na tufungamane na Mwokozi Yesu mwenye faraja tele, tusifungamanishwe na mwovu Ibilisi. Hana nguvu, hana mamlaka, huyo shetani, shetani alishashindwa. Bwana Mwokozi atawala, Bwana Mwokozi atawala. Na tufungamane, na tufungamane na Mwokozi Yesu mwenye faraja tele, tusifungamanishwe na mwovu Ibilisi. Hana nguvu, hana mamlaka, huyo shetani, shetani alishashindwa. Bwana Mwokozi atawala, Bwana Mwokozi atawala. Na tufungamane, na tufungamane na Mwokozi Yesu mwenye faraja tele, tusifungamanishwe na mwovu Ibilisi. Hana nguvu, hana mamlaka, huyo shetani, shetani alishashindwa. Bwana Mwokozi atawala, Bwana Mwokozi atawala.
Waimbaji wengi wanaimba nibebe, nibebe, ikifika saa ya kubebwa yeye analala mbele. Somo letu linasema, nishukuru walimu wenzangu waliopita kwa masomo mazuri.
Yanayoendelea kutujenga. Pasa Zebedayo, mimi sijui yazidi, nasema Kisukuma Zebedayo. Zungumzeni Zebedayo. Kama sasa wewe umesoma kwa karine ya Zebedayo ndio unasema Zebedi, lakini mzee wa Kisukuma unashuka makavu makavu Zebedayo. Pungia mkono mzee wa watu, yuko wapi huyo? Bwana, karine yenu ninyi mnazaliwa mnatuisha. Ni sisi wakati unasoma kwa kibatari, kwa shida. Kiingereza unakianzia darasa ngapi? Bwana asifiwe. Lakini bado usikate tamaa. Pasamagai, sante kwa ajili ya mafundisho. Binti yetu mpenda wale, sante kwa karama yako kujifunua. Mabinti, tafuteni kila namna ya opportunity, kila namna ya fursa. Binti unavyotangaza hivi, siku moja nitakuita Geita. Nitakunafasi vizuri, tuendelea tu kujiweka vizuri. Bwana asifiwe. Kama watu wanapigia debe watu wa kwenda Bunda. Somo letu linasema vijana na elimu ya Kikristo. Nirudie. Vijana na elimu ya Kikristo. Nini maana yake? Wateja wetu tunaongea nao wana mazingira ya kielimu elimu. Kwa mfano nikisema vijana na dhahabu, kuna mtu atajengwa na dhahabu hapa? Kwa hiyo ukienda hospitalini unagusa magonjwa, wagonjwa wako pale. Ukigusa elimu ni hitaji la vijana. Jamani, kweli si kweli? Wanaosikiliza punga mkono ambao tuko pamoja, sawa. Vijana na elimu ya Kikristo. Ulimwengu umejawa na historia. Ulimwengu umejawa na falsafa. Ulimwengu umejawa na theolojia. Ndio maana wachungaji kwenye taasisi kama hizi wazungumuze elimu ya kweli. Mmoja wa wanasayansi tumchukue Charles Darwin. Charles Darwin yeye anakuja na mawazo moja kwamba dunia hii imeibuka. Kama imeibuka, kwa maana nyingine ameshajitangazia ushindi kwamba hakuna Mungu duniani, ila wachungaji wanaohubiri ni waongo, kwa sababu dunia iko huru, naye mawazo yake yamesikilizwa. Yeye anasema dunia hii imeibuka. Mwanadamu alikuwa ni nyani tu, alikuwa na mkia mrefu. Kwa sababu ya mabadiliko na utandawazi, siku kwa siku kamkia huwa kanakatika. Siku moja nilikuwa naoga na vijana wenzangu mtoni, nikajitahidi sana kuwa naangalia, je, kuna mkia labda. Mpaka mmoja akaniuliza, kwa nini unatuangalia leo kwenye makalio? Ikabidi nifunguke, maana nilikuwa nafanya research. Ninyi hamjanielewa. Narudia, mzee wa Njiro, unanielewa? Lakini Darwin anasema hivi, mwanadamu ametokana na nyani. Ndio maana akili ya wanadamu imejaa unyani nyani. Umemwona nyani amevaa? Nakuuliza wewe mwenye miwani, umemwona mwanadamu nyani amevaa? Ukienda pale Njiro hujaona watu wanatembea uchi wa mnyama kama mbwa, mapenzi ya juu juu kama ya nyani hujawaona. Kwa hiyo tunapoleta elimu ya Kikristo tunahitaji kunusuru maisha yako kutoka kwa wanasayansi. Mwingine mmoja wa wanasayansi anaitwa Isaac Newton. Yeye akaja na wazo, nikampenda mwanasayansi alivyokuwa anasema pasa pale, amekuwa vizuri. Amesema si kila kitu kinachofanywa na wenzetu ni kibaya. Huyu naye Isaac Newton akaja na wazo hili, akaandika kitabu. Baada ya kuandika mambo yake yote na nini, akaja na wazo akasema, kukataa kitabu cha Danieli. Kukataa kitabu cha nani jamani? Kukataa kitabu cha Danieli ni kukataa uumbaji wa Mungu. Kukataa kitabu cha Danieli ni kukataa sabato ya kweli. Ukiona dunia imejaa utitiri wa madhehebu, Watu wako kwenye uibukaji, lakini ukirudi kwa Isaac Newton, yeye anatulia. Kukataa kitabu cha Danieli, unakataa uumbaji. Na wale wote, ukienda Canada, ukienda Ufaransa, nenda Dar es Salaam, nenda Mwanza, kwenye majiji watu wameshakataa uumbaji, wanajiumba upya. Vijana na elimu ya Kikristo. Ndio maana tukasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za namna gani jamani? Unajua utakapokuwa mtu mzee ni rahisi sana kudanganywa, kwa sababu hukufundishwa elimu ya Kikristo, ulizama kwenye elimu dunia. A ya history, mwanadamu ni nyani. A ya sayansi, dunia ilimegeka kwenye jua. Tunaambia kwamba wengi wa wasomi wa leo mnaenda kuwa tu robot kwenye maofisi. Hatungeletewa kesi ndogo kwamba mama ameibiwa jojo, huwezi ukaitatua, lakini una digrii na wewe ya ustawi wa jamii. Ndio maana kanisa hili limeanzisha vituo small centers kwa ajili ya kujifunza ukweli wa neno la Mungu. Kama ulimwengu umejaa wanasayansi, wanahistoria, wanafalsafa pamoja na wanasiolojia, hao ndio pekee jopo la wasomi lilipoketi wanaitwa critical thinkers, great thinkers. Huwezi ukaenda zaidi ya hao. Na ndio maana mahali ukimkuta mwanasiolojia anaonekana ni mjanja mjanja. Mwanasiolojia huwezi ukamweka mkiani, labda yule ambaye hajasoma. Mwanasayansi huwezi ukamweka kwenye kikapu. Ndio tunaenda kukutana kwenye jopo muda si mrefu, wanasiolojia pale, wanahistoria pale, wanafalsafa pale, wanasayansi pale. Lakini jana nilisema Mfalme Nebukadneza na wasomi wote na maliwali na mawaziri aliinua mikono kwa wanasiolojia wadogo wadogo akasema, na himidiwe Mungu wa Shadraka, Mungu wa Meshaki na Mungu wa Abednego. Wote mawaziri na digrii zao chini. Lakini leo mtu I am a doctor. What is the kind of doctor? Kamepatikana tu kwa baba kamoja pale wapi? Loliondo. Hakajasoma, kataperi. Wote madaktari wakajipanga. Akaanza kuchanganya mkojo wa punda na nini. Watu waaminifu. Nimegundua kumdanganya msomi ni very cheap. Mtu msomi. Maana unavyoendelea kusoma una narrow mind, unakuwa na closed mind. Hapo tu Samunge. Madaktari wanatoka Kenya, China, wapi, wamejipanga, wameacha magari kwa mtu wa darasa la pili. Mpaka najiuliza hivi kuna umuhimu gani kuendelea kusoma na tuition na kusoma kwa shule za hela? Kama tu mtu unaweza ukaenda ukafanya mabango ya miti ukayachemsha kwa hiyo. Jamani, njoni wote mnaokojoa damu, njoni hapa wenye minyoo. Watu wanajipanga, wajinga ndio wao. Lakini usiwe wewe unayesoma eminki. Nisikilize, hautabaki kama ulivyo. Timotheo wa kwanza 6 fungu la 20. Timotheo wa kwanza 6,
Inasema, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana, na mashindano ya elimu.
yasiyo na maana, na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo,
Elimu ya uongo.
ambayo wengine wakiikiri hiyo wameikosa imani.
Sikiliza. Kumbe kuna elimu ya uongo. Walimu wangu tu mnivumilie. Sijaja kuharibia dili. I am standing firm as a pastor. Kwa hiyo sina namna. Yesu. Wewe ni senene za Bukoba. Wangapi wamewahi kuziona senene za Bukoba? Nyosha mkono juu. Ziko pale zinaletwa Geita, zinauzwa, zimekangwa. Elimu kila shule, kila mtoto ana kaunta yake buku. Nyingine ni ya summary za notes za physics, nyingine ya hesabu. Anachopigania division 1.
Na mama yake akitoka na division 1 anakuja kwa mchungaji, pesa, nimekuja tumshukuru Mungu wa mbinguni. Ehe mama, niambie, mwanangu amesikoa division 1, amekuwa wa kwanza. Unamuuliza mama, nakushukuru, pamoja na kuwa wa kwanza huyo mdada unavyomuona hajaathirika na Charles Darwin. Kivipi pasa, kiaje? Labda sijakuelewa. Kuna akina mama watapeli eti anauliza anafumba na macho kama unamuuliza uchumba. Nipungeni mkono wote wanaonichumbia, sikilizeni. Unamuuliza swali simple, mwanao hajawa muhanga wa Charles Darwin. Charles Darwin amekataa hakuna uumbaji, hakuna Mungu. Ndiyo maana dunia leo ameikosesha wanaume na wanawake wanatembea uchi kama wanyama. Daudi anasema mwanadamu mwenye heshima ikiwa hana akili ni mnyama anaopotea. Ulimwengu wa leo, wasomi, Muhimbili, da wanawake na daktari zao ni wanawake wanaotembea uchi, ni wanadamu wanyama wasio na akili. Hatuna kazi ndogo wachungaji, kurudisha sura ya Mungu. Wewe unakaa wapi mzee? Unakaa Njiro. Hujaona mpaka kanisani watu mzee tunalia. Mama anakuja na siketi ya nusu kalamu. Kumbuka wewe nawe ndoa yako imeshindikana miaka 10 na mingapi? Halafu hiyo haijatosha, anakaa mbele, anajidai, anakusikiliza. Mama machozi anamtiririka, siketi imerudi wapi? Mpaka wachungaji siku hizi inatugharimu kuhubiri. Umetazama juu, Yesu anakuja kwenye mawingu, maana ukitazama hapa chini unamuona P.O. Box Darwin. Nipungieni mkono kama tuko pamoja. Hamjanielewa. Wale maskola wamekuja na dhana ya kwamba sabato ya kweli haipo, uumbaji haupo, mwanadamu ameibuka. Ndio maana unaona wanadamu wanajiendesha. Sijui mzee wa Njiro unanielewa? Umeoa? Bado. Tunakoelekea mzee, mke wako analeta mwanamume ndani, anakuambia jikate na mgeni leo, na ukimkatalia umemdhalilisha. Kwa dhana ya Charles Darwin, binti yangu akitoka shule akija na kijana anasema, mzee una mboga? Leo kuna wageni. Nisipomtendea mboga huyo mkwelema. Binti akienda kwenye dawati, akina mama simebana tu kwenye kwaya, tunawaambia someni kitabu cha Daniel na mmetulia, mnasubiri tu kupigiwa biti hivi, lakini hamjatulia kwa Daniel na Ufunuo. Kukataa kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kukataa marejeo. Wale wote akina Darwin, akina nani wanaokataa kitabu cha Danieli, lakini baba mmoja na mkubali Isaac Newton, yeye anasema kukataa kitabu cha Danieli ni kumkataa Mungu. Sisi tunawaambia akina mama mnasinzia. Unakuja kwenye makambi unasikiza neno huku unanyonyesha, eti uko busy kunyonyesha, wakati kule nyumbani watoto wanashinda njaa. Nipungieni mkono. Sikiliza, elimu ya Kikristo tunairudisha, tunarudisha uumbaji wa Mungu, tunarudisha sabato ya Bwana, tunatangaza marejeo ya Kristo. Wanaosikiliza nyosha mkono juu jamani. Sikilizeni vijana wetu. Kwa maana nyingine ninyi kuja mkafikia kwamba mkae wana falsafa, wana sayansi, sijui dunia ilishafika wapi. Nenda kule nyumbani, mwangalie mama ameolewa vizuri, siku ya ndoa yake amevaa shera yake vizuri. Baada ya nzao moja anakupigia gauni la hapa, mpaka unajiuza huyu ni devil au ni devil spirit. Unaendelea kuungaunga kama hujasoma, maana kuna devil na devil si. Ndio maana nikasema hivi, vijana wenye akili timamu ambao hawajawa wahanga, fanya utafiti. Ukimpeleka shuleni na dada yake hakubali, maana vituko vinavyofanyika kule. Tunarudisha sura ya Mungu kwa kuanza na mhubiri, mkumbuke muumba wako.
Siku za namna gani jamani? Waangalie wale waliomwacha Mungu wakati wa ujana, wana hali mbaya. Akina Plato, akina Aristotle, dunia inawatambua ni wasomi, wasomi bila Mungu. Sasa ninyi kuja ukapewa digrii ya kwanza, unapewa karatasi 10, unaambiwa andika mchango wa Plato duniani. Na wengi siku hizi wanafunzi tunapita kwa kukariri. Ubongo umejazwa kukariri. Ili uwe msomi mzuri, mngekuwa mnaenda mnachapa mnalima matuta hata mawili na bustani, unakuja akili ikiwa fresh. Mwalimu akikupa unatandika page 5. Lakini leo kwa sababu imekuwa ya kuboost elimu, ubongo unakuwa wa booster mpaka uwekee four wheel. Bila four wheel mwanafunzi hatoboi. Nao pale wampiga division 1 na uzee unamwambia hebu kamata hiyo karatasi niandikie fasihi ni nini, kurasa 5. Hewa fasihi ni mwana nomino hiyo. Hebu nipungiane mkono kama tuko pamoja. Sikiliza, tunafundisha elimu ya Kikristo ili kupingana na wanasayansi walioinuka na elimu ya uongo kuondoa sura ya Mungu. Elimu ya uongo. Namba 2, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza fungu la 3 mzee.
Nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Tulia. Kitabu hiki ukienda mahakamani, hebu nyosheni hiki kitabu mnakiona jamani? Hebu wanaokiona hiki kitabu nyosheni mkono juu. Wanaokiona hiki kitabu juu, sawa. Kitabu hiki ndicho Wakristo wote tunakitumia duniani. Ukisoma vizuri humu inasema ubatizo mngapi jamani? Jamani mzungumze ubatizo mngapi? Na Bwana ni ngapi? Na imani ni ngapi? Lakini baada ya wanasayansi kusoma na kuinuka wakaona hawa walioandika ni wazungu, acha tubuni. Siku moja nilikuwa nikiangalia mahala fulani, sijui ni Kenya, familia moja inabatizwa, wamejipanga ili wawe wa kwanza. Si unajua kila kwenye matukio watu usijiputiputi kwenye matukio makubwa. Huyu mama akatangulia, mchungaji ameandaa mjeledi, ameambiwa mijeledi 5 bila ukipigwa unajikaza kisabuni. Mama alipotandikwa mjeledi wa kwanza, chwa, ukalitandika ziwa. Unajua kuna mahala kiumbo kikigusa, nilipopigwa ziwa mama akasituka, akafutiwa, akasema kama ndio hivi sitarudi. Akajikata kwenye ubatizo. Akaja baba, baba naye akatandikwa ya pili, mwanamume asiaibike. Ya tatu akaondoa kwenye mstari. Sikilizeni, mnao kula kula tu pumba bila kuuliza vyanzo vyake. Hivi kwenye ulimwengu wa leo kuna masimu ya kugugo mpaka unakuwa unadanganywa. Jana nikazungumza kwamba hivi leo mama yuko pale ameanguka, dada mtu, na siku hizi familia tumezaa sana, namba kubwa ni wanawake. Mnaenda kusali watu 7 kwenye familia, wanaume ni wawili. Mama na binti zako wameandikwa pale, wanabonyezwa bonyezwa. Tena jamaa wengine wameenda mbali, anakanyaga hapa kwenye kitovu. Naona pepo nyingi zinajificha kwenye kitovu. Sikilizeni wanangu, ulimwengu wa leo sio wa kudanganywa. Tunakoelekea kutokana na wananazaria, wanasema ndoa ya mume na mke imepitwa na wakati, na wanakuja na facts, wanakuja na kweli kwamba sasa kama swala tu ni kuoana na kumaliza hamu ya ndoa, si unaweza ukamchota tu yoyote yule. Sasa kama wanaume watatuacha na wanawake nao wakakaa kikao, wakasema hapana, na sisi wanawake kuna haki zetu, tuoane sisi kwa sisi. Wanajaribu kupiga picha sasa kwamba mwanamke na mwanamke wanaoga sasa, wanaweka poda, wanasubiri harusi yao, wanakutana, sijui nani ana suruali, sijui nani. Ninajiuliza, sijapata jibu, lakini wachungaji wenzetu kule Marekani wameshaanza kupata majibu, wanafunga na ndoa. Hiyo haijatosha. Sasa hivi wanawake walioendelea, wewe bado, kama wewe bado unavaa sketi ya nusu uchi, watu kule Marekani, Ufaransa wanaandika maandiko light up, wanaomba wapewe kibali na serikali kutembea uchi.
Wewe bado unajionyesha uchi kwa ujanja ujanja, unalegeza zipu eti atajiongeza. Watu mnaopewa likizo unabana bunda wiki mbili, eti ulikuwa na UTI. Mungu anakujua. Ila ninyi nafikiri mmekuja kuniombea tena baada ya kunitia moyo watu wa Mungu. Si watoto wetu leo wako huru mno. Zamani wanasindikizwa na matroni mpaka wanaenda nyumbani. Leo ukifika mahala kanakuzimishia simu, anakuandikia, matroni tunakushukuru tumefika nyumbani, mama anakusalimu. Kumbe kako tu bukombe humu. Kanapigwa busu. Elimu ya Kikristo inabadilisha, inaumba, tunaileta kwako. Ilimuumba Musa, ilimuumba Yesu. Elimu ya Kikristo ilimuumba Danieli, ilimuumba Yusufu. Elimu hiyo hiyo tunaileta kwako. Ilimuumba Magdalena Malaya, ilimuumba Rahabu, inaweza kukuumba. Elimu ya Kikristo, elimu ya Kikristo. Masomo yapi wafundishwa vijana wetu? Wafundishwe ulaji na uvaaji. Elimu ya Kikristo inapofundisha, ifundisha swala la ulaji na uvaaji. Swala la kuvaa na kula lina connection kubwa na maisha ya mwanadamu. Hapo ndio nataka nitulie kidogo. Swala la kula na kuvaa lina mahusiano na maisha ya mwanadamu. Nini maana yake? Ukiwaona wake zetu wana kiburi cha kukata na shoka, nenda kwa mavazi wanayovaa. Mwanamke yoyote yule anayevaa nguo za kubana, damu haizunguki, ubongo hauna balansi. Binti yoyote yule anayevaa nguo za kubana hata kwepa ukimwi, maana hana jibu la no, ubongo umeasilika. Kwani kuna binti siku hizi wa no? Kama kumuulizia mchungaji, tuseme tu ukweli. Mzee, unasali kanisa gani? Njilo. Dhambi nyingi leo zinazotutesa wachungaji na kufuta washiriki ni za kuchelewa shule Sabato au uzinzi. Kwa ina maana kwamba nazungumza sijui. Mama amebana, amebana, na sio kubana, anabadilisha na motion, anabadilisha na motion, anakuwa na semi, lakini hajui ya kwamba anajiloga yeye mwe. Wajinga ndio wa hivi. Kwenye karne ya leo mama, ukizinda eti una kiburi, wakati kuna watu huko wanawake kutoka Masumbwe, jino liko juu juu kama la dogi, anatafuta wanaume. Wewe ni nani? Eti umkomeshe mwanamume. Habari gani juu ya ulaji? Mtoto anashindiliwa viazi, chapati. Mtu yoyote yule anapokuwa mlevi wa chakula hana tofauti na mlevi wa pombe. Pombe huwa inaathiri senta ya ubongo hapa. Ndio maana mlevi akinywa pombe huwa anapepesuka hivi. Akiliona gari linakuja kule, yeye anaona gari ngapi jamani? Ndio maana mlevi huwa anagongwa. Na mwanamke yoyote yule anayemshindilia mtoto wake vyakula yungali mdogo, anamjaza ulevi. Akija kuamua kuwa kahaba, wachungaji mtahubiri, mtajichana ngozi, mtatoa mapepo, yeye anaimba niko pale pale. Bintu, mbona unacheka kwa bidii mwanangu? Mimi naelekea kumaliza. Nikisema niko pale pale unanielewa, lakini mwanangu. Najua mengine mpaka tunazungumza unaona machozi. Maana hawajaelewa somo. Elimu ya Kikristo, iwapo wazazi wanaozaa angenyonyesha mtoto akamweka pale akalala akarudi mtoto akapumzika, mapafu yangepanuka, angeingiza hewa, ubongo ungekuwa. Lakini leo kila kitu tuition, kukojoa tuition, kualisha tuition, nepi tuition, everything tuition, kwa sababu ubongo umeshalogwa na wazazi kupitia kushindiliwa vyakula.
Watoto hawana maamuzi sahihi. Elimu ya Kikristo inalipa. Kitovu kisichohamishika ni mtu asiyebadilika, anasikia kweli bado anabaki kuwa kitovu. Na kama kuuliza kijana, mama nikuulize, kwa nini mchana wa leo uendelee kuwa kitovu wakati ukweli umeusikia? Kitovu kisichohamishika ni mtu asiyebadilika. Hebu inamisha kichwa chako, jiulize swali moja: nitaendelea hivi mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Nitaendelea hivi mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Mchana wa leo ni kichwa chako, nikupendekezee Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Sema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hii ni ahadi ya Mungu ya kutosha. Tumesema kwamba pasta wetu wa shule, njoo hapa pasta, hapa pasta wa shule. Tumesema pasta wetu wa shule yuko hapa. Wale wanaoenda kubatizwa kwa siku ya kesho, haijalishi awe mmoja, unaweza ukamwona matroni wako, unaweza ukamwona chaplain wetu wa shule yuko hapa. Andika jina lako kwa uaminifu. Nimesema hivi, kesho lazima azaliwe mtu, haijalishi awe mmoja. Mungu si mwanasiasa, wa wengi wape. Nimekwambia wewe subiri mobu. Nini maana yake mzee? Tunaleta elimu ya Kikristo kwa sababu gani? Tuko kwenye kipindi cha Danieli. Danieli sura ya 2. Chuma na udongo hazitashikamana. Ukristo na urembo hazitashikamana. Ukristo na umalaya hazitashikamana. Ukristo na kiburi hazitashikamana. Tunaishi kwenye kipindi cha Danieli. Ukristo na urembo hazitashikamana, bali elimu ya kweli aliyoikubali Isaac Newton ya kwamba kukubaliana na kitabu cha Danieli ni kukubaliana na uumbaji, Sabato, amri 10. Mchana wa leo wangapi wanaosema kwa kweli Mungu nisaidie, na mimi nakubaliana na kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli kinatupatia mafunuo ya uumbaji, kumjua Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nyosha mkono juu. Baba yetu, unaiona mikono ya watu wako. Tunapoleta elimu ya Kikristo na umuhimu wake, inatuandaa kwa ajili ya uzima milele. Lakini leo Baba, hebu angalia jina lako linalotumiwa. Watu dunia imejaa watu wenye mfano wa utauwa, mpaka makanisa, madhehebu yamebadilishwa kibiashara na kimiujiza. Elimu ya kweli imekataliwa. Asante kwa ajili ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Umelisimamisha ili lisimame kwenye misingi ya maandiko. Halitadanganya watu kwa njia ya miujiza, kwa njia na nini. Litasimama kwenye kweli ya neno mpaka marejeo. Haijalishi limenyoka, watu wako wataokolewa. Sante Baba. Namuona mtoto mmoja yuko kwenye bonde la kukata maneno, yuko kwenye kipindi kigumu mno cha maamuzi, anafikiria akifanya maamuzi nyumbani kutakuwaje, lakini nikusihi, mpe faraja, mwambie unampenda, mpe matumaini ya kwamba ujio wa mikutano huu sio bure kwake. Sante kwa ajili ya kituo hiki, sante kwa ajili ya mchungaji wetu wa shule, sante kwa ajili ya mchungaji wa mtaa, sante kwa ajili ya kwaya zinazokuja kutuhudumia, sante kwa ajili ya wachungaji wenzangu. Tunapoendelea kutafakari umuhimu wa elimu ya Kikristo, elimu ambayo haina upendeleo, elimu iliyoletwa na Yesu inayotoa huduma yenye unyenyekevu, kuwatawaza wanafunzi. Elimu zingine zimejaa majivuno, daktari majivuno, masters majivuno. Pandikiza elimu ya unyenyekevu, pandikiza kwetu elimu ya kweli. Ndivyo anavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Sema amina. Mtazamaji wa Star TV, nafikiri umebarikiwa sana na kipindi hiki na tumefikia tamati ya huduma kuu ya leo. Tukutane tena katika wakati mwingine kwa kipindi kizuri kama hiki. Karibu na matangazo haya yalikuwa yanakujia kutoka katika kambi la EMIC wilaya ya Bukombe ndani ya mkoa wa Geita. Jina langu naitwa Kefrini Pendaali. Kwa Maganzo, karibuni kutufungia kipindi rasmi. Bwana awabariki sana.
Kwenye dunia hii tuliyopewa naye Bwana, hakuna mwanadamu ambaye anayefahamu au kutambua mwana wa Adamu kuja kwake, hata malaika mbinguni hawajui. Imebaki siri yake Mungu mwenyewe, ndiye anayefahamu kuja kwake, ndiye anayefahamu kuja kwake. Tusilale usingizi na tukeshe kwa maombi, tukiomba toba ya kweli, tusije tukaingia majaribuni. Watu wa Mungu, tunawakumbusha watu wote kwamba dunia hii haitadumu, hakuna ambacho kitakachosalia katika sayari hii dunia. Kila kitu kitachoma moto, dunia itaachwa ukiwa. Kila kitu kitachoma moto, dunia itaachwa ukiwa. Tusilale usingizi na tukeshe kwa maombi, tukiomba toba ya kweli, tusije tukaingia majaribuni. Watu wa Mungu, tunawakumbusha watu wote kwamba dunia hii haitadumu, hakuna ambacho kitakachosalia katika sayari hii dunia. Kila kitu kitachoma moto, dunia itaachwa ukiwa. Kila kitu kitachoma moto, dunia itaachwa ukiwa. Tumefichwa wapendwa, kuhusu kuja kwake Bwana, hatujui saa ngapi Bwana mfalme yuaja, na tumtafute ili tutambue kuja kwake. Hivi karibu sote tutamwona Bwana, atakuja kama vile mwivi ajavyo. Hivyo tukae kwa tahadhari kubwa, tukimsubiri Mwokozi wetu Yesu. Tusilale usingizi na tukeshe kwa maombi, tukiomba toba ya kweli, tusije tukaingia majaribuni. Watu wa Mungu, tunawakumbusha watu wote kwamba dunia hii haitadumu, hakuna ambacho kitakachosalia katika Sayari hii dunia, kila kitu kitachomwa moto, dunia itaachwa ukiwa. Kila kitu kitachomwa moto, dunia itaachwa ukiwa. Tusilale usingizi na tukeshe kwa maombi tukiomba toba ya kweli, tusije tukaingia majaribuni. Watu wa Mungu, tunawakumbusha watu wote kwamba dunia hii haitadumu, hakuna ambacho kitakachosalia katika sayari hii dunia. Kila kitu kitachomwa moto, dunia itaachwa ukiwa. Kila kitu kitachomwa moto, dunia itaachwa ukiwa.
Yona alitumwa kuhubiri habari njema kwamba karibu mjini Ninawi utachomwa, utachomwa. Ninawi utachomwa moto, Ninawi utaangamia. Usipoungama kwa Mungu, Ninawi utateketezwa, Ninawi utachomwa moto, Ninawi utaangamia. Usipoungama kwa Mungu, Ninawi utateketezwa. Natangaza Mungu kwanza, waimbaji Mungu kwanza, viongozi Mungu kwanza, wakulima Mungu kwanza, wafanya kazi wote tujue ya kwamba Mungu wa kwanza ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani kwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani kwa Bwana. Ni Bwana anatuhimiza, twendeni shambani kwa Bwana. Huu ni muda wa kupaa, kimbia shambani kwa Bwana. Watu wa Ninawi walitubu makosa yao, waliungama kwa kuomba na kufunga siku tatu. Muumba aliwasamehe wakazi wote wa Ninawi. Kweli utume wake Yona ulikuwa wa ujasiri. Muumba aliwasamehe wakazi wote wa Ninawi. Kweli utume wake Yona ulikuwa wa ujasiri. Natangaza Mungu kwanza, waimbaji Mungu kwanza, viongozi Mungu kwanza,